Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikupe ndoto hizi, lakini pia na tafsiri zake kibiblia. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaota ndoto tofauti tofauti, lakini tunakuwa hatujui maana zake. Leo tumekuja kwa neema ya Yesu Kristo ili tukusaidie, ili ujue uombe ulenge nini, kwa sababu hapa duniani unapokuwa unaomba hauna shabaha ni nini ukilenge, watu wengi sana wanaharibiwa kwa sababu hiyo. Adui akija kukuumiza anatafuta mbinu za kukuchanganya usielewe, lakini unapokuwa umetafsiriwa ndoto hivi, jua Mungu anakuelekeza ni nini uombee ili adui aanguke kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya kwanza, ukiota kwamba ndoto mtu amevaa mavazi meupe na anakuinua na kukwambia usiteseke tena, nitakusaidia. Unapoota ndoto mtu anakushika mkono wa kuume anakuinua na amevaa mavazi meupe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Kusoma kitabu cha Ufunuo, nataka nikufundishe hapa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, anakwambia hivi, sura ya 3 mstari wa 5 anakwambia hivi: yeye ashindaye atavikwa vazi au mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kwa hiyo ni Yesu Kristo mwenyewe anakuwa anakusaidia. Lakini kusoma kitabu cha Isaya, nataka nikusomee hapa kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia hivi kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Lakini mstari wa 13 anakwambia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Lakini pia ukisoma Isaya 42:6 anakwambiaje? 42:6 anakwambia, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Kwa hiyo rangi nyeupe ni alama ya kushinda vita. Rangi nyeupe ni alama ya utakatifu. Kwa hiyo Mungu anahitaji uwe mtakatifu, tengeneza maisha yako na Yesu atakusaidia. Ndoto ya pili, ukiota ziwa lako, ziwa lako labda linaharibika, limetoa funza au limeharibika au kiungo chako kimeharibika, hiyo ni ishara ya kuharibiwa. Ina maana unaona ni kwenye ulimwengu wa roho, lakini adui ana mpango mbaya sana wa kuharibu hatima ya maisha yako. Muda mwingine sio tu ziwa limeharibika, lakini kiungo chochote labda kimekufa ganzi au kimeoza, unaona kama kitu fulani kinaoza, hiyo ni ishara ya ugonjwa, kupachikwa ugonjwa wa kansa, vidonda, au muda mwingine kuletewa matatizo makubwa sana ya uvimbe kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na ng'ombe ambayo unashangaa labda mdomoni amewekwa kitu, labda ni ana macho mekundu, mweusi, lakini pia unashangaa ng'ombe huyo unashangaa yeye ana macho mekundu. Sasa hiyo ni ishara mbaya. Ng'ombe hawezi akara nyama, lakini anapoota anakukimbiza, ina maana ni nguvu ya kichawi inayolenga kuharibu maisha yako. Na wakati muda mwingine unashangaa unapoelekea pia unapata majaribu, unapata vikwazo. Unashangaa kila unapokimbilia labda unakuta ni shimo, unapokimbilia labda unakuta maporomoko, unapokimbilia labda unakuta kuna shimo, kuna nyoka. Hizo zote ni ishara ya kuzungukwa pande zote, vita kutoka upande wa baba, mama, kutoka kwa mme, mke, kama umeoa au umeingia kwenye mahusiano. Hiyo ni ishara mbaya ambayo usiifumbie macho na chukua hatua. Ina maana kama unavyokumbuka ile ndoto ya Nebukadreza kwamba ndoto wale ng'ombe waliokonda wakaja wakawala wale ng'ombe walionona, na wale waliokonda sio kusema at least walikuwa, bali waliendelea kubaki hivyo hivyo wamekonda. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unaumwa na nyoka mguuni. Unapoota nyoka anakuuma mguu, sasa itategemea ni mguu gani, mguu wa kulia au wa kushoto. Kama ni mguu wa kulia, ina maana ni mashambulizi kutoka upande wa baba. Kama ni wa kushoto, ni upande wa mama.
Lakini lazima ujue kwamba hiyo ni mipango ya kichawi inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako, usije ukakubali hata siku moja. Lakini ndoto ya tano, ukiota unafukuzwa na ng'ombe au na mnyama yeyote tu, hata kama si ng'ombe, anakufukuza. Kumbuka viumbe, kuna uchawi wa viumbe, lakini pia kumbuka adui wa maisha yako ana uwezo wa kugeuka kiumbe chochote, akawa kiumbe chochote ambacho kinakuja kuharibu hatima ya maisha yako. Kwa hiyo lazima usikubali haribu kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Ina maana hapo ni mipango inataka kuteketeza, kuharibu, kuvunja na kuiba. Kumbuka maandiko yanasemaje? Kwamba Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele, lakini shetani alikuja kuvunja, kuiba na kuharibu. Ukiona tukio lolote kwenye ndoto linahusisha kuvunja, kuiba au kuharibu, jua ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Lakini ukiona mpango wote kwenye ndoto ni ishu ya kuokoa, jua hapo Mungu na malaika wa Bwana anakuwa anakuokoa. Lakini ndoto ya sita ni ndoto umepata pesa nyingi na upo karibu labda na bahari au shimo, labda pesa unaona shangari inadondoka kwenye shimo au kwenye choo ambapo huwezi ukapata, au zinachukuliwa, zinaibiwa, zinabebwa. Hiyo ni roho ya mikosi, kwamba kila chochote utakachokuwa unakipata unashangaa kinazikwa, kinapotea, kinaibiwa. Ni roho ya chuma ulete inayokuwa inalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Ina maana kila unachokifanya kuna mipango ya adui inalenga kuchukua. Lakini saba na mwisho, ndoto unakutana na nabii wa Mungu au unakutana na mtumishi wa Mungu, lakini kabla ya kukutana naye unashangaa ghafla unatoka usingizini. Ulipanga kufanya kitu fulani au unapanga kwenda kuchukua kitu fulani cha maana, unashangaa ghafla unatoka usingizini, hujachukua au hujafanya. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anakuonesha kwamba sasa chukua hatua, kama ni maombi ongeza, au fika maeneo kabisa husika, usikate tamaa. Hiyo ni ishara ya kuchoka, kukata tamaa, kukosa mwendelezo. Unatakiwa uwe serious, ongea na Mungu zaidi, omba zaidi ili Mungu akupe mwendelezo wa maisha yako na uweze ukafanikiwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Ndoto hizi ukiziota usichukulie poa, chukua hatua na Mungu atakusaidia sana. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.